Majeruhi hao ni miongoni mwa wanafunzi 136 waliokuwa wakisafiri kwa kutumia gari aina ya Fuso yenye namba za usajili T 737 AHR ambayo inadaiwa kupinduka ndani ya kijiji cha Butuguri baada ya dereva wake Francis Maro kushindwa kuimudu kona mbaya ambayo iko katika barabara hiyo.
Tulikuwa tunatoka Mmazami Sekondari, tulikuwa na wanafunzi na tulikuwa tunaenda Butuguri Sekondari kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki. Na tulipofika sehemu moja ilikuwa kuna kona kati ya makutano kati ya kwenda Butiama na Butuguri, kulikuwa kuna kona kali kidogo. Kwa dereva ndo akawa ameshindwa na gari kalala, na kwa sababu wanafunzi walikuwa wamelalia upande huo, gari likakosa njia likadondoka.
Sasa tulipofika pale, dereva alikuwa ifahamu njia, akawa tupeleke kwenye barabara kwenda Buhemba, tukampigia kelele, akarudi reverse, tukakata kwenye barabara ya kwenda Butuguri. Baadaye tumefika tu mbele, akakosea direction, akapita kwenye mtaro, ndo tukapata ajali.
Daktari wa zamu wa hospitali ya Butiama Dr. Gitira Nyange amesema hospitali yake imepokea majeruhi 40 na wengine 18 kupelekwa katika hospitali ya mkoa mjini Musoma, na kati hao watatu walikuwa katika hali mbaya, lakini madaktari wameweza kuokoa maisha yao, ingawa mmoja alilazimika kumpeleka katika hospitali hiyo ya Musoma baada ya kugundua kuwa amevunjika paja lake la mguu wa kulia.
Wanafunzi walikuwa wanasafiri kutoka Mmazami kuelekea Butuguri kwa ajili ya michezo. Ile gari ikapata ajali na tumepokea majeruhi 40. Kati hao watatu kati yao walikuwa kwenye hali mbaya, lakini kwa juhudi kubwa za madaktari na wauguzi wa hospitali ya Butiama tunashukuru Mungu wanaendelea vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Butiama Bwana Magina Magesa, ambaye ametembelea majeruhi hao katika hospitali hizo kwa ajili ya kutoa pole, amesema ingawa wanafunzi wengi wanaendelea vizuri, lakini madaktari wameomba kufanya uchunguzi wa kina na kuona wale wanaohitaji kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza wapelekwe mara moja.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Nimrod Mkono pia ametoa pole sana kwa wanafunzi ambao wamepata matatizo haya jana. Baada ya kuwa tumeshapata matatizo, tumeshaenda kwenye hospitali ya mkoa kuangalia wanafunzi walioko kule, na tumefanya utaratibu wa kuangalia, kuongea na madaktari wanaendelea kuwachunguza wale ambao wanahitajika kwenda hospitali ya rufaa Bugando waende, na wale ambao wanaendelea kutibiwa pale pia wanatibiwa.
Mimi ni George Marato, ITV Butiama.